Rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha tena katika somo zuri, somo lenye baraka tele, somo la leo linalosema masharti mawili ya kupewa chochote na Mungu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, mpendwa, Mungu wako yuko tayari kukupa chochote chenye kufaa na kukusaidia. Vitu vya Mungu tunavipata kwa kuomba, lakini wengi tunaomba hatupati tunavyotaka. Inawezekana tunakosea, kama ambavyo alisema Yakobo ya kwamba mnaomba hampati kwa sababu hamjui namna ya kuomba, mnaomba mkisukumwa na tamaa zenu wenyewe. Lakini leo iko siri moja kubwa sana ya ufalme wa Mungu ambayo Mungu anataka ubarikiwe sana. Kwa Mungu una uwezo wa kuomba chochote na ukapewa. Unaweza kuomba chochote na ukapewa. Unaweza ukasita ukasema, mtumishi wa Mungu, mbona leo naongea vitu ambavyo kimsingi kama unataka kuwa kupitiliza hivi. Nina habari njema kwa Mungu, una uwezo wa kuomba chochote na ukapewa. Fungua kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Yako masharti mawili ambayo Yesu anayatoa, ambayo kwa hayo ukikaa nayo, maandiko yanasema omba lolote utapewa. Omba lolote utapewa. Sasa wengi wanaanza kuomba lolote kabla hawajatimiza masharti haya mawili ambayo Yesu ameyatoa, na ndio maana unaomba vibaya, na ndio maana unaomba vitu ambavyo vitakuumiza, vitu ambavyo vitakuondolea raha, na ndio maana vingine hupewi, kwa sababu hata muombaji mwenyewe umeomba lolote kabla hujafanya haya mawili ambayo nataka nikwambie. Yohana 15 mstari wa 7. Biblia inaniambia hapa, fungua Biblia yako vizuri, inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yesu anasema wewe ukikaa ndani yake na maneno ya Yesu na maandiko matakatifu na neno la Mungu likikaa ndani yako, omba jambo lolote utapewa, utafanyiwa, utatendewa. Hii ni habari njema sana, ni habari nzuri. Sasa tuanze kimoja kimoja. Jambo la kwanza, Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Wewe ukikaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake nini? Lazima tuende vizuri, maana rafiki, usipojua, usipofahamu, unaweza ukajikuta unakuwa na mikumbo ya kiroho. Sasa kwenye mambo ya kiroho huwa hatuna mikumbo, hatuna fuata upepo. Unatakiwa utumie akili kuelewa, kisha udai kwa Mungu vile ambavyo umevielewa vipate kuleta manufaa katika maisha yako ya kiroho. Sasa kukaa ndani ya Yesu ni kuwa na maisha imara ambayo katika shughuli zako zote za maisha unahakikisha upo katika uwepo wa Mungu. Tunaposema mtu huyu amekaa ndani ya Yesu, ni yule ambaye amechagua maisha yako yote kuwa katika uwepo wa Mungu wakati wote, mahali popote wapo, upo chini ya nguvu za Mungu, upo katika uwepo wa Mungu. Na ndio maana utakumbuka vizuri ile stori ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka huku Misri kuelekea nchi ya ahadi. Ni mfano wa safari yako kutoka duniani kuelekea mbinguni. Mungu alipoanzisha huduma ya patakatifu, kukawa kuna chumba cha patakatifu pa patakatifu sana, ambapo kuna sanduku la agano, kuna fimbo ya Haruni ambayo imechipua, Kuna ndani ya patakatifu patakatifu kuna sanduku la agano, ndani yake kuna amri 10 zile ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20. Juu ya sanduku la agano palikuwa panaitwa kiti cha rehema, na juu ya kiti cha rehema kulikuwa kuna makerubi wawili ambao baadaye kwenye hekalu la Suleiman walikuwa ni makerubi wanne, makerubi na mapazia yaliyozunguka kile chumba cha patakatifu ambapo ndo kiini cha msafara wa wana wa Israeli jangwani, yalikuwa yamechorwa michoro ya makerubi ambayo ilikuwa ni picha ya ikulu ya mbinguni. Sasa juu ya kile kilichoitwa kiti cha rehema, kifuniko cha juu ya sanduku la agano, pale kulikuwa kuna utukufu wa Mungu ambao maandiko yanauita Shekinah glory, utukufu wa Shekina. Sasa popote wana wa Israeli walipokuwepo, ilipaswa ili nguvu ya Mungu iweze kuwa nao, waweze kubeba sanduku la agano au ile hema itembee pamoja nao, na ilikuwa inakaa katikati, na kule katikati palikuwa panahakikishwa utukufu wa Mungu haujatoka. Kwa nini nasema haya yote? Nasema haya yote kukufundisha ya kwamba uwepo wa Mungu ni muhimu kabla hujataka Mungu akujibu, kabla hujataka kuona mkono wa Mungu ukitembea na kupenya katika ishu zako ambazo unahitaji Bwana akufanyie. Kwa hiyo hii inaitwa kukaa ndani ya Yesu, ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Usiwe mtu wa dini za mihemko. Wakati wa msimu wa sikukuu ndio unakuwa mtu wa dini, ukiwa kanisani ndio unakuwa na bidii na mambo ya Mungu, ukitoka ni mtu mwingine. Sikiliza, ukibadilishiwa tu mazingira ukaambiwa wanaokufahamu wote maeneo haya hawapo, ndipo tunagundua aha, kumbe huyu ni shemasi mvaa vimini, kumbe huyu ni msabato mla nguruwe, la. Kumbe huyu ni mlokole bingwa wa kutembea na waume za watu. Kwa nini unabadilika kulingana na mazingira? Sasa Yesu anasema ukae ndani ya Yesu. Maanake popote uwepo, uombe Mungu akupe neema ya kukaa na Yesu katika nguvu ya Mungu, ofisini, shuleni, kwenye kikao cha ukoo wenu cha kupalilia mambo ya mizimu na makaburi, popote wapo, hospitali, gerezani, safarini, ugenini, wanapokujua, wasipokujua, azimia kukaa katika uwepo wa Mungu. Sasa ndiposa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa 13. Maana umeanza kujiuliza, mbona sasa inakuwa ni ngumu? Kwa maana kama mdini hivi, na kama mchungaji muda wote tu. Niwe kama mchungaji tu. Kwa hiyo unaona kama ni kero. Hapana. Unaona kwanza ni ngumu. Hivi ni mimi inawezekana kweli? Kuna mtu mmoja aliniambia, hiyo nayo ni ngumu. Hiyo ni ngumu, dhambi ni nimwachie nani? Hapana. Ngoja nikwambie mpendwa. Wafilipi 4 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe nikwambie rafiki, yuko Mungu mbinguni anayetia watu nguvu, nguvu ya uwezekano wa wewe kukaa katika Kristo, ya nguvu ya uwezekano wa wewe kukaa katika Kristo. Sasa kukaa katika Kristo au kukaa katika uwepo wa Mungu, kwa hii sharti namba 1 inaenda zaidi ya hiyo. Unakuwa ni kama ikulu ya Mungu imehamia ndani yako. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, ukienda haraka utachanganyikiwa. Ikulu ya Mungu inahamia ndani yako. Ile top layer ya utawala wa uungu wa mbinguni inakaa ndani yako. Inaitwa kukaa katika Kristo.
Kwa ukisikia Biblia imesema mtu akikaa ndani ya Kristo, alafu akasema ukakaa katika neno, sio kitu kidogo. Usikimbie tuombe lolote, ni kitu kikubwa. Sio Yesu tu atakaa ndani yako, maana Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba lao ni moja, lao ni moja. Serikali yote. Tuende vizuri, yaani kwa nini nikufundisha hapa kitu kizuri. Serikali yote ya ufalme wa Mungu inahamia ndani yako. Sasa sikiliza, ikiwa ikulu ya Mungu imehamia ndani yako, hata akili yako itakuwa safi. Hauombiombi tu, utakachokiomba ni kile ambacho kinawezekana na Mungu atakupa. Nasema mtumishi, mbona unaongea mambo makubwa na magumu? Yohana 14 mstari wa 13 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. 2, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa hii sio kwamba Yesu akija hapa hapa duniani, hii tunamalizana hapa hapa leo leo. Hebu wewe haui mtu wa kawaida. Sasa nikwambie, ndio maana usiende kule kwamba omba lolote. Watu wanapenda kuomba omba, lakini kuna vitu vya msingi huko wanavisahau ambavyo nataka leo ndio utoke navyo, kwamba Yesu anakuja kwa namna ya kimiujiza ya kiungu, kaa ndani yako. Baba mfalme mtawala wa ulimwengu aliyeumba galaxies na solar system unazoziona, Andromeda na mavitu ya ajabu, matrilioni na matrilioni ya viumbe huko, anaacha enzi kwa jinsi ya kiungu, anakuja na weka maskani ndani yako. Hii inaitwa kukaa katika Kristo, kukaa katika uwepo wa Mungu, kukaa katika nguvu za Mungu. Haui mtu wa kawaida, haui mtu wa kawaida, wala hauongeongei ovyo, hauwi na mizaa mizaa ya ovyo, maana uko makini muda wote, kwa sababu upo serikalini, upo bomani, upo katika koti, upo katika zile valanda za ikulu ya mbinguni. Ndio maana Mungu anakuita wewe ni jengo. Anasema nini? Ni jengo ambalo mimi nakaa ndani yenu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hekalu katika maandiko matakatifu ni mahali ambapo Mungu huwa anakaa, Mungu ambapo anapatikana. Sasa jambo la kwanza nimekufundisha kabla hujaenda kuomba, hakikisha umetimiza. Au kama unataka kukaa, uwe maneno yako ukiomba yanakuwa tu, hata utumii nguvu nyingi. Kaa ndani ya Kristo. Hapa sasa hakuna cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna cha Buddha, hakuna cha Freemason, hakuna cha babu, hakuna cha kiongozi yoyote wa kiroho, cha papa. Yesu ndiye anakuja anakaa ndani yako. Anasema mkikaa ndani ya Yesu. Nimekwambia na naendelea kukwambia kwa nini Yesu? Kwa sababu hakuna jina lingine, hakuna mtu mwingine awe yeyote ambaye dunia imepewa, ambaye kupitia huyo tupate kubarikiwa, isipokuwa jina la Yesu. Na ndio maana maandiko pia yanasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Goti la shetani litapiga mbele ya Yesu kukiri kwamba wewe ndio mwenyewe mkuu wa kila kitu. Goti la viongozi wa kidini, goti la viongozi wa kiserikali, goti la wachawi na kila namna ya watu wa dunia mbalimbali. Huyu ndiye ambaye anasema ukae ndani yake. Na nimekufundisha kukaa ndani ya Yesu ni kukaa katika uwepo wa Mungu, kukaa katika utegemezi wa nguvu za Mungu, si kukaa kanisani. Kanisani sehemu unapokutana kutiana moyo. Katika mazingira yote, ukiwa na ukimwi ndani ya Yesu, ukimwi si tatizo. Ukiwa unaelekea kupata, umefukuzwa kazi, ndani ya Yesu kufukuzwa kazi si issue. Ukiwa na Yesu katika hali zote, kaa ndani ya Yesu.
Ndipo anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, omba lolote nanyi mtapewa. Sasa jambo la pili, Biblia imezungumzia kukaa katika neno. Kukaa katika neno. Kukaa katika neno maana yake ni nini? Kabla sijakueleza maana ya kukaa katika neno, nataka nikupe taarifa ya kiungu ambayo itakubariki sana. Akili yako, ufahamu wako, nafsi yako, uhai wako upo katika vita. Yako maneno mengi yanatafuta kukaa katika ufahamu wako, lakini hapa tunaambiwa na maneno yangu yakikaa ndani yako. Sasa kuna watu wamekaa na maneno ya mapunditi wa mipira kichwani, sio ya Yesu. Kuna mtu anaangalia tamthilia, taarifa ya habari na mpira na vichekesho na mitandao ya kijamii kwa muda wa masaa 3 kabla hajalala. Mkristo huyo, alafu anaenda kusali kwa muda wa dakika wa masaa hata dakika 30. Haya yamechukua muda mwingi, yana nguvu ya kupindua hata kwako. Sasa tunaposema kwamba ukae katika neno, ni kwamba uloweke ufahamu wako katika maandiko matakatifu kiasi kwamba uwe ni addicted na maneno ya Mungu, uwe affected, uathiriwe na neno la Mungu. Fahamu zako, kula kwako, kutamka kwako, kila kitu chako ni matokeo ya kukaa katika neno la Mungu. Kwa hiyo unahakikisha kilichoteka na kufurika katika ufahamu wako ni hivi ndivyo asemavyo Bwana. Na sasa dunia imedanganya watu wengi, wanafikiri ukikaa hivyo hata kama mchungaji hivi, mtu wa dini hivi, kwamba wewe bana sasa umeanza kuchanganyikiwa, ukisoma Biblia sana unachanganyikiwa. Hapana, unasoma Biblia kwa nia ovu ndio unachanganyikiwa. Hakuna kisichowezekana kwa mtu ambaye amekaa katika neno. Wanakufundisha hivyo na kukuonesha na kuletea picha za watu wasi. Wewe umekaa kazi yako unaangalia matangazo ya madawa ya magonjwa sugu asubuhi mpaka jioni. Umekaa unaangalia tamthilia. Umekaa unasoma taarifa za habari, unasikiliza habari za vifo mbalimbali na habari za kutisha na zenye kuleta taabu na hofu katika moyo wako. Wakati kuna maneno mazuri ya neno la Mungu, Biblia, ambayo anasema ukikaa ndani yake na ukikaa ndani ya Yesu, omba lolote utapata, utafanyiwa na Baba yako wa mbinguni. Sasa nimeongea sana, tuangalie neno nasemaje. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma. Tuishie hapa tu. Inahitaji bidii. Unapaswa kuwa na bidii, si katika kufanya yale mengine machafu ambayo nilikuwa nikiyasema. Fanya bidii katika kusoma neno mpaka liathiri akili yako, uchumi wako, kula kwako, elimu yako, familia yako, mchumba wako, watoto wako, kila kitu chako kina matokeo ya uathiriwaji wa neno la Mungu. Fanya bidii katika kusoma neno la Mungu. Wafilipi 2 mstari wa 26 inasema, mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo. Shika neno la uzima, weka muda wa thamani. Watu wenye akili nzuri ambao wameamua kuwa na urafiki na Mungu wanayo ratiba, muda ambao hakuna mwingiliano wowote. Sio lazima iwe usiku, hata kama ni mchana, kwa mujibu wa ratiba yako. Tengeneza masaa, tengeneza dakika za kutosha za kukaa katika kusoma neno, ambayo itakujaza nguvu, itakupa uhakika, itakupa nguvu ya kujiamini ya kwamba Mungu wangu yuwaweza kunifanyia. Na maandiko bado yanaendelea kusisitiza katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Nimekufundisha Somo liko hapo linasema aina nne za hekima. Hekima yao kutoka juu ni hekima yenye uwezo wa kusaidia kila kitu katika maisha yako. Sasa leo Mungu anataka neno lake likae kwa wingi ndani yako. Sasa pima sasa hivi kwenye akili yako. Unataka Mungu kufanya mambo mengi sana, lakini kwenye akili yako kilichojaa kwa wingi ni nini? Labda inawezekana sasa hivi kimejaa ni pornography, majini ya pornography, imejaa majungu na maisha ya watu, ndio umefuatilia sana kuliko neno la Mungu. Inawezekana umefuatilia historia za watu, unajua makanisa yote, unajua serikali zote, unajua marais wote, unajua Urusi wapi umefanya nini, Bakhmut na maeneo mbalimbali. Wewe unajua kila kinachoendelea duniani, unajua umbea wote, unajua leo wabunge wameongea nini, serikali imeongeza kodi, unajua mchele bei imepanda, lakini hujui neno la Mungu. Biblia haisemi hivyo. Inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi katika fahamu zako. Baada ya maneno haya mawili ambayo nimekuelekeza, naomba nikuelekeze sasa kwenye matokeo. Anasema lolote mtakaloomba Mungu atawafanyia. Mungu atawafanyia. Maandiko yako wazi. Ukifanya yale mambo mawili, Bwana hawezi kuacha kukufanyia chochote. Chochote. Kwa hiyo nielewe. Chochote utakachokiomba Mungu atafanya. Na mtu ambaye anaamini kwamba chochote atakachokiomba Mungu atafanya, huwa hana mihemko, hana harara. Kidogo tu, jamani, nimepita wiki nzima. Haijalishi ipita miaka 1000. Chochote niombacho Mungu atakifanya. Hafanyi kwa wengi kwa sababu wanaomba wakiwa hawana hivi viwili huku juu. Hawana viwili vya kujuu. Ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni mtumishi, lakini umejaa uongo mwingi, stori nyingi, lakini huna neno humu kichwani. Natumia nguvu nyingi sana mambo ya Mungu. Na ngoja nikwambie, Mungu atakupa hata usivyoviomba, ambavyo kama akili yako ingekuwa nzuri ungeviomba ungevipata. Atakufanyia. Halafu kitu kingine, atakufanyia vingine hata bila kuomba. Nikupe mafungu haya tunapomaliza. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 19. Hii inakuonyesha tu kwamba wewe si wa kwanza. Haya ninayosema yana ushahidi katika maandiko matakatifu. Inasema hivi: Samueli akakua na Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Samueli alikuwa mtu wa neno, amekulia kanisani, amefundishwa kwa Eli, anajua maandiko, na mama yake alimwekaga wakfu kwa ajili ya maandiko, yule Hana. Anasema maandiko matakatifu yanasema Samueli kila alichokitamka hakuna kilichoanguka, Mungu alikifanya. Samueli akitaka hivi kinakuwa, akisema ni hivi Mungu anafanya. Tena anasubiri atamke tu chochote, Mungu akifanya. Kwa sababu moja, Samueli amekaa katika uwepo wa Mungu. Mbili, Samueli maneno ya Mungu ndio yamejaa kwenye akili yake. Kwa hata akiomba au vitu vya kijinga, anaomba vitu ambavyo viko in alignment, viko sanjali na neno la Mungu. Mwingine Elisha. Elisha alikuwa karibu sana Mungu. Ndio maana Elisha alipofikia hatua wakamcheka pawe mwenye upara watoto, aligeuka tu. Kabla hajaongea Mungu ameshafanya. Vitu vingine Mungu anakufanyia kabla hajafanya. Mwingine ni Elia. Hata wanapanga kumuua huko. Wakija moto unashuka wanalemba, hataki kuchezewa mtu huyo. Kwa sababu si mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye huyo Mungu anayemzungumza tayari ameshashuka, yuko ndani yake. Sasa hapa nakwambia Samueli akakua. Na mimi nakuombea na wewe ukue. Ukue katika kusoma neno. Ukue katika uzoefu wa kukaa katika neno la Mungu. Uwe na consistency, uendelevu, uwe na nidhamu ya kusoma neno na kukaa katika uwepo wa Mungu. Alafu Bwana akujalie. Akishakujalia kila neno utakalotamka Mungu akufanyie. Kwa mtu hivyo huwezi kuongea ongea, maana unaweza ukamtamkia mtu kitu kibaya na kikao. Kwa tumia muda mwingi kubariki watu. Maana utakachokitamka Mungu atakifanya. Sasa ukiamini inakuwa. Ukitilia mashaka basi unabaki hivyo hivyo. Ukisoma Kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24, Mungu anakuongelea jambo lingine. Hata kabla hujaomba yeye atafanya. Anasema Isaya 65:24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo najifunza nini? Najifunza ya kwamba kuna raha katika kukaa katika uwepo wa Mungu. Acha watu wakucheke, lakini kuna amani nyingi katika kukaa katika uwepo wa Mungu, maana una uhakika na utakachokiomba Mungu sio tu atasikia, atakitenda, atakitenda, atakitenda. Na hata kabla hujaomba Mungu ameshakufanyia vitu vingi, hautaomba, utaona tayari ni kama sehemu ya maisha yako. Na kama nilivyokuambia, Mungu akupe neema ya bidii katika kufanya haya mambo mawili. Haya mengine unaacha kama matokeo. Wekeza kwenye input, wekeza kwenye uwekezaji, alafu kupata return on investment, ile matokeo ya uwekezaji wako wa kiroho. Tumia muda mwingi kwenye vitu hivi viwili, kwenye viwili hivi. Kaa katika uwepo wa Mungu. Unakaaje? Kwa ratiba ya maombi muda wote, uwe makini, usiache akili yako imesambaa. Hata umechanganyikana na watu ambao hawamchi Mungu, hawampendi Mungu, utacheka, utaongea, lakini akili yako iko limited, ina mipaka katika uwepo wa Mungu. Unajua kuna mambo ambayo nikiongea malaika wa Mungu nawafukuza, natoka katika uwepo wa ikulu ya mbinguni. Na sasa si jambo la muujiza, japokuwa Mungu anataka uwe na bidii, lakini kumbe hii bidii anaweza pia akakuchochea ukawa na bidii. Unaniuliza mtumishi, unasemaje na hii unaitoa wapi? Mpendwa, ngoja nikwambie, kitabu cha Wakorintho wa pili 8 mstari wa 11, maandiko hapa yanasema, lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii. Ahimidiwe Mungu atiaye bidii. Wakati maandiko yanasema ombeni bila kukoma, yalimaanisha na wewe uombe Mungu akutie bidii, lakini pia utake. Hauwezi ukafanyia vitu usivyovitaka. Wewe unataka tu Mungu akufanyie mambo yako, lakini hutaki mambo ambayo Mungu amesema ufanye. Na kuombea kwa Mungu kuanzia sasa, na wewe anza kutaka. Nisikize vizuri, anza kutaka kukaa katika Yesu. Kaa katika Yesu. Yesu ndiye powerful of all power. Yeye mfalme wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa milele. Kaa katika Yesu. Mbili, kaa katika neno. Kaa katika neno, soma neno, sikiliza neno, imba neno. Nyimbo unazosikiliza, je, ni zina neno au ni flavor flavor zile za wale jamaa wengine? Za neno itakuletea mapinduzi makubwa katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kiroho. Na mwisho, ndio maana Yesu anataka watu wanaotaka. Kama hutaki utabaki hivyo siku zote. Bartimaeus, mwana wa Timayo, alimuuliza Yesu. Yesu alimuuliza, ukitaka, alimwambia Yesu, ukitaka wewe kunitakasa Yesu, unaweza. Yesu akasema, na mimi nataka. Basi takasika tangu sasa, ukoma ukamtoka. Na wewe ukitaka kuwa mtu wa neno, kuanzia sasa ukasema nisaidie, Mungu atakutengenezea mazingira, utakuwa mtu wa neno. Alafu utakaa katika uwepo wa Mungu, katika ofisi yako, katika biashara yako, katika kuishiwa kwako, katika umaskini wako, katika utajiri wako, katika hali zozote, mazingira yoyote, Bwana atakuwa nawe. Alafu hii la pili, lolote utakalolitaka litakuwa, na mwingine atakufanya bila kuomba. Basi Mungu akubariki sana. Tumia maneno haya ya kujenge na kuimarisha kwa jina la Yesu. Amen.